Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Television, Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi chenu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili hii ya leo katika studio za Azam Sports 2 ninaye beki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, Talib Hilal Mohamed, ambaye alikwenda kumalizia mpira wake nchini Oman na baada ya hapo akawa mwalimu mkubwa tu huko nchini Oman akifundisha klabu mbalimbali hadi timu za taifa za huko Oman. Kwa sasa hivi umaarufu wa Talib Hilal ni katika beach soka, amini soka la ufukweni, lakini katikati nakumbuka alirudi nyumbani hapa kufundisha klabu ya Simba kwa vipindi tofauti, na ndiye mwalimu ambaye yupo nyuma ya mafanikio ya Simba katika ushindi wa mwaka 2003 dhidi ya Zamalek ya Misri hadi kuingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club ikiendeleza rekodi yake nzuri ya kufanya vyema kwenye michuano ya Afrika. Nisikumalizie utamu. Katika studio za Azam Sports 2 leo hii naye Talib Hilal. Asalamu alaikum Talib.
Alaikum salam.
Habari za miaka mingi, muda mrefu.
Nashukuru Mungu salama kabisa.
Mara mwisho tulionana wapi mimi na wewe hata sikumbuki.
Ulikuja Omani na timu ya Simba kwenye
Ya Coast, ya Simba Coast ilikuwa Coast Union, ndio mwaka 2012 13 13 nadhani.
ilikuwa Coastal Union kwenye camp ya mpira mbili nafikiri.
Miaka mingi, siku zinaenda tunazidi kuwa watu wazima sasa. Habari za Oman bwana?
Amani kwema, alhamdulillah.
Ndio, nimekuona kwenye beach soka juzi. Ulikuwa karibu sana na timu ya Tanzania chini ya kocha wake Boniface Pawasa, mchezaji wako wa zamani wa klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa kama nani pale?
Mimi nilikuja kufuatilia mashindano na pia TFF wameniomba niwape ushauri kidogo kwa sababu timu ya Tanzania watakwenda kwenye mashindano ya African Champion AFCON na same times ni qualifications za World Cup 2019.
AFCON.
Yeah.
Kwa maana hiyo ujio wako ni maalum kwa watu wa TFF.
Yeah.
Na upo kwa muda gani ama?
Nitakuwa nao kwa one week, alafu sababu na majukumu ya kikazi nitakwenda, lakini nategemea labda nitaungana na timu Masri.
Ndio. Sawa sawa. Fainali hizi zinafanyika lini za AFCON za Afrika?
Zitaanza tarehe 8 Disemba katika mji wa Sharm Sheikh, Cairo, Egypt.
Tarehe 8 Disemba. Aha. Utakuwa kwenye benchi letu la ufundi kwa muda wote wa mashindano.
Nitakuwa kwenye technical team kuwapa ushauri na kuwasaidia kwa mambo madogo madogo.
Timu yetu naionaje Twalib? Ni timu ya ushindani wa kutosha?
Kusema kweli ni timu mpya, ni ndo kwanza wameanza na hii itakuwa ndo mashindano yao ya mwanzo wanashiriki makubwa katika international level. Ukiacha haya ya Copa Dar es Salaam, haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu za ukanda huu wa huku Afrika Mashariki, lakini hayo ya Egypt ni mashindano ambayo ni high standard, top level ya mpira wa beach soccer.
Naam, vizuri sana. Tusipoteze muda mwingi sana kwenye mambo ya beach soccer wakati watu wana hamu sana ya kujua kuhusu wewe na mpira wa Tanzania.
Ndio.
Twalib, mimi nilikusikia ghafla wewe ni mchezaji wa Simba ama nilikuona ushakuwa mchezaji wa Simba. Kumbukumbu zangu hazinipi ulitoka wapi kuja Simba. Itakuwa vyema basi kwa muktasari ukatupa kajihistoria kako.
Mimi nimeanza mpira nikiwa bado nasoma na nimewakilisha timu ya taifa ya UMISETA ambayo tulienda kucheza na Zambia
Ulikuwa unatokea mkoa gani? Ulizaliwa wapi?
Dodoma.
Ulikulia wapi kisoka?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Dodoma na nimesomea mkoa wa Dodoma. Nimechezea timu ya shule wakati nasoma sekondari na nikachezea timu ya Waziri Mkuu nikiwa na kipindi kile nimecheza na kina marehemu Lila Shomari, Mwalusako, Profesa Madundo,
Waziri Mkuu Dodoma. Lila Shomari, Lawrence Mwalusako, Profesa Madundo Mtambo,
nikawa na Adolf Kondo kwenye timu ya UMISETA.
Adolf Kondo, okay.
Unaona hao ni Julius Mwendamaka, alafu Salum, marehemu Salum Kabunda ambaye alikuja kucheza Yanga nafikiri.
Julius Mwandamaka, Salum Kabunda marehemu Ninja.
Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tulitoka Dodoma, tukaja kucheza timu kubwa za Dar es Salaam.
Unaingia Simba unatokea klabu gani moja kwa moja?
Nimekuja Simba nikitokea Waziri Mkuu Dodoma.
Waziri Mkuu Dodoma. Mwaka gani uliingia Simba Talib Hilal?
1982, 81, 82.
81 82. Hii ilikuwa Simba nzuri sana, Simba ya kina Zamoyoni Mogella, ya kina Nico Njohole, ya kina George Kulagwa, Simba ya
Ndio. Mimi nimeikuta kipindi kile ndo kina Jojo wameondoka, lakini walikuwepo Zamoyoni Mogella, Malota Soma, kina Sande Juma, Tobias Mkoma, Daud Salum, nikacheza kidogo na marehemu Kajole alikuwemo, kina Athman Juma marehemu, Athman Big Man nafikiri marehemu.
Daudi Salum, marehemu Ahmed Kajole Machela, Martin Kikwa nafikiri.
Alikuwepo Sabu kidogo nimemwahi, marehemu Mambo Sasa kidogo pia alikuwa ndo anamalizia malizia, kina Mtemi Ramadhani, Adolf Kondo, marehemu Ramadhani Leni, Idi Pazi ambao tulishiriki yale mashindano ya Afrika Mashariki Sudani, na wakamuona akabaki Sudani.
Naam, naam. Idi Pazi, Ramadhan Leni.
Ndio ilikuwa group hiyo, ndo na mimi nimeingia Simba.
Naam, naam, Simba yenu ilikuwa tishio sana. Hebu tuambie kumbukumbu yenu nzuri katika mashindano labda ya Afrika, mechi gani kubwa unakumbuka mlicheza? Unaweza kutusimulia kwa kifupi?
Kusema kweli mimi mashindano yangu ya mwanzo makubwa na Simba yalikuwa hayo ya East Africa tulipokwenda Sudan.
Afrika Mashariki na Kati.
Na tulikuwa kweli timu ilikuwa ngumu, timu ilikuwa nzuri, na tumecheza na Gor Mahia, tukacheza na FC Leopard na El Hilal ya Sudan, timu ambazo zilikuwa tishio katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, Afrika huko ya kwetu na Kati.
Sana.
Hapo mimi ndo nilipoanza, kwa sababu nimetoka skuli ndo kwanza nachipukia, nikakutana na wachezaji ambao wana experience, wachezaji kama nilivyowataja kina Mogella, kina Malota Soma, kina Tobias Nkoma. Hiyo ikawa experience nzuri kwangu kwa sababu nikaanza kujifunza vipi kucheza mpira katika high level.
Vizuri sana. Mwisho wa siku kwenye mashindano nafasi yenu ilikuwa ni ipi?
Sisi tulitolewa nafikiri kwenye semi final na FC Leopard.
Semi final na timu gani? FC Leopard. Ndo Idi Pazi akabakia huko wakamchukua.
Wakamuona Idi Pazi wa Sudani, ikabidi wambakishe kule.
Na wakati unaingia pale na inafahamika ulikuwa beki wa katikati katika namba 4, 5 hata 6 wakati mwingine ulikuwa unacheza.
Ndio. Ndio.
Ulimkuta na ulimuondoa nani ili kucheza manake?
Kusema kweli timu ilivyokuwa nimeikuta pale, mtu yote hawezi kuamini kama unaenda pale utaweza kucheza, lakini kulikuwa na double center half alikuwa anacheza marehemu Lila Shomari na Tobias Nkoma.
Lila na Tobias Nkoma.
Alafu kulikuwa na Shaban Ramadhan, Shaban kutoka Zanzibar, mrefu alikuwa Shaban, sikumbuki jina la pili, na kulikuwa na Athmani Maulidi. Unaona, sasa wote hao big men, unaona wao ukitizama, na mimi ndo bado mdogo, nimetoka fresh, sina experience, lakini juhudi niliyofanya mazoezini, na nashukuru sana kwa sababu group niliyoikuta pale walitusupport sana wachezaji vijana kama mimi, Adolf Kondo, Ramadhan Leni, unaona, Toa Hamidu Nuriega, unaona, ndio kwanza tulikuwa tumeingia kwenye timu, lakini tulipata support nzuri ya wachezaji hao experience, walikuwa wanatusaidia sana kutupush, kutupa moyo, na tukawa tunafanya juhudi kwenye mazoezi, na chance ambayo imenifanya namshukuru Mungu kwamba leo niko hapa nilipo.
Athmani Maulidi big man. Ndio toa. Wakubwa.
Tupo kempu ya Mwanza tunajiandaa kucheza na Al Ahly.
El Ahly ndio.
Baada kama siku ilikuwa
Mwaka gani huo? 1980.
1984 nafikiri kama sikosea, tulipowafunga Al Ahly nafikiri kwa 84 au mwanzoni 85.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kabla ya mashindano ya mechi kwa siku 5 au wiki, marehemu Lila akapata fracture ya mguu.
Ndio, ndio, Lila kachanika mguu.
Na ikawa hakuna budi lazima mimi nicheze, sababu mimi ndo nilikuwa nacheza position ile, na nashukuru sana, nampa pongezi na heshima mpaka kesho kocha Kibadeni, mzee wangu, yani yeye alinipa nguvu na confidence.
Ndio, ndio.
Unaona, kabla ya mechi akawa anazungumza na mimi, ananipa confidence kwamba mechi hii ni ya kwako na uimprove, uonyeshe kwamba unaweza kufanya kitu. Na kweli mechi ile mimi ndio ilio nifungulia milango ya kuwepo hapa nilipo leo.
Ya kuonekana. Ndio. Na kwa muktasari tukumbushe kuhusu ile mechi. Ni mechi ya kihistoria sana. Mwisho wa siku Simba anashinda, anaeleza rekodi yake nzuri ya kushinda dhidi ya timu ngumu kutoka kaskazini mwa Afrika.
Ndio. Kusema kweli ushindi wa mechi ile sio basi umekuja kama kimeujiza. Kusema kweli maandalizi ya mechi ile yalikuwa mazuri sana. Tulikuwa Mwanza karibu zaidi kabla ya wiki 2 au wiki 3 kabla ile mechi, tulifanya mazoezi mazuri sana, mazoezi magumu. Timu ilikuwa fit, yani fit kimechi ya international. Na group tuliokuwa nayo ni wachezaji ambao walikuwa ni high quality ya wachezaji wa kila idara, tulikuwa tumekamilika. Kwa hiyo utakuta ile mechi hatukushinda kwa bahati, tulishinda kwa uwezo wetu ambao tulikuwa tumejitayarisha.
Naam, unakumbuka kambi yenu ilikuwa wapi kuingia kwenye huu mchezo?
Tulikuwa Mwanza, nakumbuka tulikuwa Victoria Hoteli,
Victoria Hotel wapi? Nyegezi?
pale pale mjini, stand ya Mwanza ya zamani pale Mwanza mjini.
Mwanza mjini. Aha. Ndi stendi ya zamani Victoria Hotel. Na mazoezi mlikuwa mnafanyia wapi?
Tulikuwa tunafanya Kirumba.
Kirumba.
Masaa nyingine Nyamagana, lakini zaidi tulikuwa Kirumba tunafanya mazoezi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwisho wa siku mnamfunga Al Ahly 2-1.
2-1.
Magoli ya Simba alifungwa
Fikiri Mogela na Mtemi Ramadhani.
na Mtemi Ramadhani. Watu wa Al Ahly tukumbushe fuadi wao walikuwa nani? Machachari ilibidi
Kusema kweli kucheza na mtu kama Mahmoud El Khatib ambaye amekuwa best player wa Afrika mara ngapi, sio mchezo.
Mahmoud El Khatib mara tatu sijui.
Hawa jamaa walikuwa wamekamilika. Kulikuwa na huyo Mahmoud El Khatib, kuna Tahir Abu Zaid au double striker.
Mara mbili, mara mbili.
Walikuwa na mtu mmoja Rabia Yasin anacheza beki wa kushoto, yeye kila dakika anapiga cross tu, unaona.
Rabia Yasini unatukumbusha mbali sana Twali.
Na kulikuwa na mtu mmoja katikati, duara la kati, anaitwa Mustafa Majid Abdulghani,
Hatari sana. Majid Abdul Ghani alikuwa na mandevu hivi.
midfielder. Kusema kweli ilikuwa shughuli ipo, na walikuwa na best goalkeeper Thabit Batal na Ikram, hao ni katika best goalkeeper wa Afrika waliokuwepo wakati ule, unaona. Kwa hiyo timu yao pia ya Egypt ya Ahli ilikuwa imekamilika kusema kweli.
Sawa, mwisho wa siku mkaenda mechi ya marudiano na nyinyi mkafungwa, mkaondoshwa, mlifungwa nadhani 1-0.
Kusema kweli tulijitayarisha vizuri, lakini kidogo sio kama kabla ya mechi ya mwanzo. Baada ile mechi tukapata mapumziko kama siku 3, unaona. Kwa hiyo sisi tulijisahau kwamba tuna mechi ya marudiano. Ule ushindi ulitufanya tukalewa ushindi, tukaji relax, unaona, wachezaji waka relax zile siku 3, alafu tukaenda kule, na unajua kuifunga timu kama Al Ahly alafu kacheze kwao mechi ya marudiano ilikuwa kazi ipo, pamoja na njama ndogo ndogo walizofanya. Lakini kusema kweli walituzidi kutokana na experience ya timu yao na uwanja wao, unaona. Na sitosahau kutoa shukrani zangu kwa balozi wetu wakati ule pale Cairo, alitusaidia sana kutueleza information.
Kuweza kuishi pale kuelekea kwenye mchezo.
Hata chakula tukawa tunaenda kula kwa balozi. Kwa hiyo nafikiri marehemu Swedi, kama sikosei, mzee Swedi ndo alikuwa balozi. Unaona.
Sawa. Twalibu, umekuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania ukiwa Simba, umecheza mashindano makubwa, umecheza klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, sasa hivi tunaita kombe la Kagame, umecheza ligi ya mabingwa Afrika ukiwa na klabu yako ya Simba, lakini umaarufu wako kwa kiasi kikubwa umeletwa na mchezo mmoja, ulikuwa mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulishika mpira na mchezo ukavunjika hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Kwanza hebu tukumbushe ulikuwa ni mchezo gani, ulikuwa lini na ilikuwaje na mwishowe ikawaje?
Unajua Simba na Yanga, mechi ya Simba na Yanga, ile jina tu Simba na Yanga inakuwa na tension ya peke yake, unaona. Kusema kweli mechi ilikuwa ngumu, na niseme ukweli kwamba mechi ile penalty kweli ilikuwa penalty kwa sababu ule mpira ulikuwa umepigwa kona. Sasa mimi nikaona kwamba baadhi ya wachezaji wamefanya kama kustuka kusimama kama wamesikia firimbi, lakini referee hakupiga firimbi, unaona. Na ule mpira ulipigwa kichwa, sasa sikumbuki kati ya Makumbi au Mziba, ulikuwa unaelekea golini, na mimi nikaushika kwa mkono, lakini sio kwa makusudi.
Abedi Mziba.
Nikaushika sio kwamba kwa sababu nimeudaka, hapana. Kutokana na ile mimi nilihisi kama watu wamesikia firimbi, mimi sikuisikia, unaona. Nikaushika ule mpira na refa akasema ni penalty, na linesman pia akasema ni penalty. Lakini ukija kwenye uhaki ilikuwa kweli penalty.
Sisi unajua, lakini ile Simba na Yanga mtu hataki kufungwa na mwenzake. Wachezaji tukajaribu ile kukava kwamba kulitokea faulo au tu tumesikia firimbi kama kuna faulo, lakini ukija kwenye uhaki ilikuwa kweli ni penalty na Yanga walistahili kupata ile penalty. Sema kosa tulofanya sisi Simba kwamba kugomea ule mchezo.
Ndio.
Tungekubali kwa sababu katika kupiga penalty huna 100% ni goli sababu ile mtu angepiga
ya kufunga. Na kipa alikuwa Idi Pazi, ilikuwa Idi Pazi angeweza
alikuwa Idi Pazi. Sasa kutokana na ile pressure ya mechi tukagomea, tukanyimwa pointi 2. Wakati ule ilikuwa pointi 2.
Pointi 2-2.
Lakini tungekubali ikapigwa penalty tukaendelea na mchezo, hata kama wangefunga, you never know, labda tungeweza kufunga goli.
Sasa ndani ya ile mechi ilikuwa mwaka 84, 85, 80
83, 3 84 nafikiri au 84 85.
Sawa. Ndani ya mchezo ule uwanjani mliona nini mpaka nyinyi wachezaji mkamwa bwana basi, mliona labda hawa walivyo wakipata hili goli basi ndo mechi imeisha?
Unajua Yanga wakati ule, kuacha ule utani, na Simba wakati ule, akikutangulia mtu goli ilikuwa tabu sana Sababu ulikuwa na Yanga ilikuwa imekamilika, kuna Bedi Mziba, kuna Makumbi Juma, kuna Charles Boniface, kuna Mkambi, unaona, kuna Shomari beki, kuna Ishaq, yani kuna Minziro, kuna Felix, goalkeeper alikuwa Fungo,
Tabu kurudisha. Kinye, Joseph alikuwa
kuna Kinye na Fungo, Joseph Fungo.
Na Joseph Fungo.
Sasa imagine hiyo timu, mtu anakutangulia goli, umeona eh? Sasa nafikiri ile ilikuwa pressure kwamba du, hawa jamaa wakipata goli hapa la mapema, sisi kuja kulipata goli itakuwa tabu.
Lakini Simba ilikuwa nzuri Simba.
Na sisi pia Upande huwezi kutu underrate kwa sababu pia Simba ilikuwa imekamilika.
Ni kweli, naikumbuka Simba
Kwa hiyo timu zote zilikuwa zimebalance. Sasa mtu anatafuta ile Anatafuta ile point kidogo tu atumilie ile chance apate kushinda game.
Kina Ball Jagla, Maota Soma.
Yeah.
Sawa, mwisho wa siku baada ya mchezo ule hatukumuona tena Twalibu katika mpira wa Tanzania. Ulipotelea wapi?
Uzuri baada ya mechi ile nilikuwa kidogo zimesha kuja contacts za kwenda kucheza Omani. Sasa upande mwingine nashukuru kwa sababu unajua incidents kama ile na maneno ya media, maneno ya washabiki wa timu ya Simba, maneno ya kejeli kutoka Yanga, nafikiri yangeweza
Kukuathiri kisaikolojia.
Kuniathiri kisaikolojia, nisingecheza vizuri, labda nikaendelea kucheza. Kwa hiyo hiyo chance kama Mwenyezi Mungu alivyoniletea, nikashukuru imekuja wakati mwafaka, nikaweza kuondoka.
Group kubwa la wachezaji wa Simba na Yanga hata Coast ni kipindi hicho waliondoka, akina Hilali Hemedi, akina Ahmed Amasha, mliondoka wengi, alafu wengi wenye asili yenu ndo mlipata pata zile nafasi.
Amasha.
Kwa nini ilikuwaje kuwaje? Labda hebu tupe siri ya connection zenu nyie kwenda huko.
Uzuri ni kwamba tulipokwenda kule sisi ni tulikuwa wachezaji wazuri na kule mpira wa Omani ndio ulikuwa unaanza kuchipukia. Sasa ule uzuri wa uchezaji wetu ulitusaidia kwa sababu wachezaji wengi tulitoka tukaenda timu moja inaitwa Fanja.
Fanja.
Mimi, Hilali Hemed, Abdul Wakati alikuwa Small Simba, Ahmed Amasha.
Abdul Wakati Jumaa, mtu mmoja mrefu, Ahmed Amasha.
Unaona? Tumekwenda timu moja ikasaidia ile timu ikawa Ramadhan Leni akaja, Madaraka Selemani.
Ramadhan Leni.
Sasa tulipokwenda pale ile timu tukachukua ubingwa wa Omani, wa ubingwa wa ligi na Kabus Cup, ubingwa wa cup ya Sultan wa Omani Mara tatu mfululizo.
Kabus, kombe la Mfalme Kabus.
Sasa ile ikatusaidia kuinua mpira wa Omani kwa sababu challenge ikaanza na timu zingine kuleta wachezaji wa nje.
Wachezaji wa nje
Kwa vile na sisi tuna asili ya kule, ikawa rahisi walivyoona tunacheza vizuri wakatuomba ile kama tunaweza kubadili uraia ili tuchezee timu ya taifa ya Omani.
Ikawa hivyo.
Na katika kutafuta maisha tukakubali.
Nani kati yenu ambao walichukua uraia wa Oman?
Wote takriban tuliokwenda kule tulichukua uraia isipokuwa Abdul Wakati aliamua kurudi nyumbani.
Na Ramadhan Leni?
Na Ramadhan Leni ilikuwa vigumu. Aliporudi tena ndo Mungu akumweka akamchukua. Lakini wachezaji ambao tulikuwa na asili ya Kiarabu wote tulipewa uraia.
Sawa sawa. Mwisho wa siku mkaitumikia vizuri timu ya taifa ya Oman, na baada ya hapo nasikia wengi wenu mkaajiriwa jeshini.
Baada ya kupata uraia ikawa mtu unatafuta maisha, tukasema mpira hauna Hauna muamana, huwezi kujua kesho utavunjika mguu au utaumia goti. Kwa hiyo tukapata chansi za kufanya kazi, tukaajiriwa, tukashukuru Mungu, tukapata makazi.
Jeshini uliwahi kushika
Hapana. Wengi tulikwenda jeshini kama civilian.
Okay.
Tulifanya kazi za civilian.
Kwa mafunzo hamkuwahi kupitia mafunzo labda?
Hatukupitia. Na zaidi ilikuwa sisi kazi yetu kubwa mpira. Kwa hiyo
Twalibu, baada ya kustafu mpira ukahamia kwenye ualimu.
Ndio.
Umefundisha timu pale Oman, Fanja ikiwepo.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa kinachokumbuka ulikuja Tanzania kuifundisha Simba.
Ndio.
Ikaifunga Yanga pale Morogoro goli 1-0.
Ndio.
Tusimulie kuhusu mchezo huu, afu tarudi nyuma zaidi mwaka 2003. Huo mchezo kwa mwaka 2009 nadhani, 2000 na ngapi? 2007. 2007. 2007.
Ndio. Baada ya kucheza mimi karibu miaka 10 pale Omani timu ya taifa, nika kocha ambaye alikuwa na tukocha akaniambia, kwa nini usianze kuingia kwenye mafunzo ya ualimu, bado ungali unacheza, itakuja kusaidia baadaye, itakuwa rahisi ukistop kucheza already una certificate zako. Na ndivyo ilivyokuwa wakati nacheza. Same times nikawa kama assistant coach wa timu yangu. Nikaanza kuingia kozi ambazo zilikuwa zinafanyika pale na AFC, Asian Federation. Nikaanza level C, nikachukua B, nikachukua A, mpaka nikaenda kuchukua professional license. Kwa hiyo mimi nimestaafu mpira tayari qualified coach. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi kuingia kwenye ukocha.
mambo ya kozi. Muda unatupa mkono sana, twende kwenye mechi ya Morogoro ile ambayo ama tuanze na mwaka 2003 ulivyoipokea Simba kule Oman, ikajitayarisha kwenda kucheza na Zamalek. Tupe hiyo kwa dakika kama mbili.
Uzuri ni kwamba 2003 baada ya Simba kupangiwa kucheza na Zamalek, viongozi wa Simba wakati ule, friend of Simba, wakani contact na mimi kama Mungu kajalia ndo nimepata certificate yangu ya professional. Nikatoka Ujerumani direct kuja kwa maandalizi ya mechi ya Zamalek hapa.
Mechi ya kwanza.
Nikakaa nao camp kama wiki. Tukacheza na Zamalek, maandalizi yalikuwa mazuri. Tukawashinda Goli 1-0, alifunga Gabriel.
goli 1-0. Emmanuel Gabriel.
Toka pale timu nikamwambia viongozi, bora twende tukaweke camp Oman kabla ya kwenda Egypt. Kwa sababu unajua mazingira hapa kwetu, facility na wachezaji wasingekuwa ile concentration ikawa 100%. Basi tukahamia Omani, tukakaa wiki moja maandalizi ya mechi ya marudiano, tukafanya mazoezi, maandalizi mazuri, na tukaenda kule. Kweli mechi ilikuwa ngumu, wale jamaa kama unavyojua Masri kucheza kwao, lakini tulijiandaa vizuri na vile na ujua mpira wa Kimasri vizuri, tukajiandaa vizuri, ingawa walitufunga goli moja, lakini chance sisi tulizopata ni nyingi kuliko wao, kutokana na vile tulicheza counter attack na wao walikuwa sana wana attack, wana sahau defend. Lakini Mungu akajalia kwenye penalty tukashinda mechi ile, tukaenda kwenye magrupu.
Naam, vizuri sana. Ilitarajiwa ungeendelea kuwa mwalimu wa Simba ukisaidiana na mwalimu wa wakati huo marehemu James Grace Yanga, lakini ikawa tofauti. Ilikuwaje?
Kipindi kile nilikuwa mimi nimechaguliwa kama assistant coach wa timu ya taifa ya vijana miaka 17, na nilikuwa tunajiandaa na qualification za World Cup. Kwa hiyo ikawa vigumu mimi kuacha kule kuja huku kwa kipindi kile.
Na mwaka 2007 ukaja hapa Tanzania kuifundisha Simba kwa muda mfupi.
Ndio.
Unakwenda kwenye mechi Morogoro ukapata ajali njiani, mkaenda mkashinda. Mambo haya kwenye mechi za Simba na Yanga ya tafsiri pana sana. Hebu tukumbushe.
Kweli nilikaja tukafanya mazoezi vizuri, tukacheza ile ligi ndogo ilikuwa pale Morogoro.
Ligi ndogo Morogoro,
Na Ashanti nafikiri walikuwa pa Ashanti na Polisi Morogoro kama sikosei, Yanga na Simba, timu nne kama sikosei. Lakini kabla mechi ya finali Simba na Yanga, sisi tulikuja kuweka kempu Kibaha.
Ndio.
Tukafanya kempu Kibaha pale. Siku ya mechi asubuhi tukaondoka, wachezaji wakawa wametangulia na basi, mimi nikawa naenda na gari ndogo. Lakini bahati mbaya ikatokea nikapata accident. Mungu mkubwa, sikuumia zaidi ya kuchubuka kidogo. Na gari ukiona mtu hawezi kuamini kama huyu mtu alitoka.
Ilikuwa baluni ile.
Lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, namshukuru. Nilitoka salama na nikaweza kukaa kwenye benchi na timu. Mechi ilikuwa ngumu.
Pande zote mbili zilikuwa zimejiandaa. Yanga walikuwa na kocha Michu nafikiri.
Micho, sawa sawa.
Nao pia walijiandaa vizuri.
Mserbia.
Kusema kweli mechi ilikuwa kali mpaka tukaenda kwenye penalty na tukaweza kuchukua ubingwa.
Mkachukua ubingwa. Goli 1-1 ndani ya dakika 90.
Kwa hiyo
Moses Odhiambo kama sikosei anaifungia Simba, Said Maulid SMG anaifungia Yanga.
alifunga goli ndio. Yanga.
Kwenye penalty Simba akachukua ubingwa wa ligi ndogo.
Ndio.
Naam, vizuri sana. Talib Hilal nanyoshiwa kibendera kwamba nimezidi. Muda umetupa mkono.
Nashukuru kwa sababu misukosuko nilipata ile accident, unajua mtu ukifanya accident na ukatoka kwenye tundu ya sindano, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama aliniandikia siku ile iwe siku ya furaha kwangu, alhamdulillah nikashukuru sana, na ile ikawa kama zawadi, wachezaji wamenizawadia, tukatoka pale na ubingwa.
Na kwako ni kisasi cha kuvunja mechi mwaka 84.
Nikawa kama nalipiza kisasi kwamba nilivunja mechi, leo nimeirudia kwa njia nyingine
Nimemaliza mechi kwa ushindi na kombe. Naam, namna hiyo nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na beki wa zamani wa katikati wa klabu ya Simba na Fanja ya Oman na pia mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Oman Talib Hilal Mohamed. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea tutaungana na jopo langu la wachambuzi kupitia mijadala mbalimbali ya kimichezo iliyoibuka wiki hii. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kumaliza awamu ya kwanza ambayo tulikuwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Oman Talib Hilal Mohamed, na kwa sasa nitakuhabarisha machache yaliyotokea katika meza ya Sports AM kabla ya kuungana na wachambuzi wangu kwa awamu hii ya pili ya Sports AM leo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018, nchi yetu ikiwa inafikisha miaka 57 tangu tupate uhuru wetu, na kama ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyosema kwamba tutaufurahia uhuru kwa utulivu tukiwa majumbani, hakutakuwa na sherehe kama ilivyozoeleka miaka iliyopita. Ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo miwili. Young Africans wakiwakaribisha Biashara United uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, na uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga Coastal Union wakiwakaribisha timu ya Mbeya City, mechi zote zikianza saa 10 kamili jioni. Yanga anashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu kwa sasa ikiwa na pointi 38 za mechi 14 nyuma ya Azam FC ya pointi 39 za mechi 15, wakati mabingwa watetezi Simba Sports Club wanashika nafasi ya tatu kwa pointi zao 27 za mechi 12. Mbeya City inashika nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi kuu hiyo yenye timu 20 ikiwa na pointi 22 za mechi 15 sawa na Coastal Union iliyowekeza mechi 14, wote wakiwa nyuma ya Mtibwa Sugar yenye pointi 23 za mechi 14, wakati Biashara yenye pointi 10 za mechi 14 inashika nafasi ya 19, Mbeya Tanzania Prison yenye pointi 10 pia za mechi 15. Mechi nyingine za ligi kuu ya England jana, Manchester United waliishinda magoli 4-1 dhidi ya Fulham uwanja Old Trafford, mabao yake yakifungwa na Ashley Young dakika 13, Juan Mata dakika 28 na Marcus Rashford dakika ya 82, wakati la wageni limefungwa na Abubakar Kamara kwa penati dakika ya 67. Mshambuliaji Misri Mohamed Salah naye jana akafunga hat-trick kwa mabao yake ya dakika za 25, 48 na 77 katika ushindi wa 4-0 wa Liverpool dhidi ya AFC Bournemouth uwanja wa Vitality. Bao lingine la Liverpool likifungwa na Steve Cook ambaye alijifunga dakika ya 68. Na bao pekee la Lucas Torreira aliyefunga kwa tic-tac nzuri dakika ya 83 liliipa ushindi wa 1-0 Arsenal dhidi ya Huddersfield Town uwanja wa Emirates. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta usiku wa jana ameifungia timu yake KRC Genk katika sare ya 1-1 na Kortrijk kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji uwanja wa Luminus Arena huko Genk. Pamoja na sare hiyo, Genk inaendelea kuongoza ligi ya Ubelgiji ikifikia pointi 39 ikifuatiwa na Club Brugge yenye pointi 34 baada ya wote kucheza mechi 18, wakati Antwerp yenye pointi 32 za mechi 17 ni ya tatu. Samatta jana alifunga bao lake dakika 20 akimalizia pasi ya mshambuliaji mwenza Mbelgiji Leandro Trossard kabla ya wageni kusawazisha dakika 45 kupitia kwa Julien Disat alimalizia pasi ya Elohim Roland.
Naye beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda hakuwepo hata benchi usiku wa jana, timu yake Baroka FC ikitoa kombe la ligi ya Afrika Kusini kwa ushindi wa penalti 3-2 dhidi ya Orlando Pirates baada ya sare ya 2-2 uwanja wa Nelson Mandela Bay mjini Port Elizabeth. Banda anaingia kwenye mwezi wa pili bila kutokea hata benchi katika timu ya Baroka FC kufuatia kuumia akiwa na timu yake ya taifa, Taifa Stars, Oktoba 16 katika mchezo dhidi ya Cape Verde mjini Dar es Salaam. Na kwa ushindi wa jana, Banda anaweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda kikombe na klabu ya Afrika Kusini, na kama atabaki kwenye timu hiyo msimu ujao atacheza kombe la shirikisho Afrika. Na bondia Mtanzania Ibrahim Ibra Class Mawe leo anapanda ulingoni kuzipiga na Azinge Fuzile wa Afrika Kusini ukumbi wa Oriental East London katika pambano la uzito wa Super Fedha kuwania taji la IBF Intercontinental ambalo lipo wazi. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa kocha wake cha Urembo Palasa ambaye pia ni kiongozi wa shirikisho la ngumi la shirikisho la ngumi, sasa hivi ni umoja wa ngumi, sijui TBF, sijui ni inaitwaje, shirikisho la ngumi, ambaye ndio meneja wake na ameongozana naye huko. Ikumbuke Ibra Class alikaa nchini Marekani kwa takriban mwezi mmoja kambini akijifua kwa ajili ya pambano hili. Kila laheri balozi wetu leo, tunakuombea ushindi katika pambano hilo. Na sasa baada ya hayo ni wakati mwafaka nikiwageukia wachambuzi wangu leo kwa ajili ya mijadala mbalimbali tulionayo mezani siku hii ya leo. Siku hii ya leo tayari kabisa kupitia mijadala mbalimbali. Lakini kabla hapo tumsikilize kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Biashara United, anasemaje? Mchezo ambao utakuwa live Azam Sports 2. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, tumsikilize kidogo kuelekea mchezo huo.
Hawana TFF, hawana sponsor. Mwe hamna sponsor. Problem ya kusema kuingiza pesa inatoka wapi? Washabiki wakuwe wengi. Washabiki wakuwa wengi, eh? Na mwe mnapata pourcentage. Mnapata pourcentage yenu. Mais sasa mwe mnatoa match inacheza Jumanne. Jumanne au Jumatatu watu wanaenda kazini. Watu wanaenda kazini. Sababu gani mtie match saa 10, alors mkatia saa 12 watu wanatoka kazi, inaongezea pesa mingi na TFF mnapata pesa. Sababu hamuna sponsor. Sasa mwe mnatoa match ya saa 12, saa watu mnatia mechi saa 10, saa watu yuko naenda kazi. Kesho kutwa, kesho. Kesho sote wanapumzika Sunday, hakuna kazi. Ukatia match saa 4, saa 10, watu watakuwa wengi sana. Ukatia match saa 10, saa 1, kutakuwa watu wengine anaweza kutoka Morogoro, anaweza kutoka huku wapi, aseme match itamalizika saa 3 ya usiku, ni nyuma sana. Kweli? Siwezi enda.
Mmemwelewa lakini mmemwelewa. Kufasi nyingine napatisha watu marefu anaharibisha mamechi mpaka analia. Na sasa nageukia wachambuzi wangu, na leo hii hapa nitakuwa nao Amiri Mhando kutoka magazeti ya serikali Daily News, Habari Leo na Sport Leo, hali kadhalika na Andrew Kinga Mkono kutoka magazeti ya Mwananchi, Sport, Mwananchi, Mwanaspoti na Citizen na nini nyingine na zile online media zenu zinafahamika.
Mwanaspoti na Citizen.
Mko vizuri. Naam, ndugu zangu, habari za leo, na bila shaka ni wazima.
Ni
Na
Nashukuru Mungu kuwaona mkiwa katika hali ya bashasha namna hiyo, haya mambo ni mazuri kabisa.
wazima afya.
sawa sawa.
Leo tunatimiza miaka 57 ya uhuru wa taifa letu tangu tujikomboe mwaka 1961 na kupandisha bendera yetu wakati huo bendera ya Tanganyika. Kabla ya muungano na ndugu zetu wa Zanzibar ulioleta jamhuri iliyotukuka ya Tanzania. Kwa hivyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatimiza umri wa miaka 57. Ni miaka mingi. Na swali langu moja tu kwenu, katika miaka hii ya 57 hali ya kimichezo nchini kwetu ikoje? Miaka 57 ni safari ndefu ya kuwa watu wenyewe kama dola inayojitegemea. Nafikiri nianze na Andrew Kinga Mkono.
Miaka 57 ni mtu mzima kwa umri wa wetu sisi ambao maisha yetu ni mafupi. Kwa hiyo ukiangalia miaka 57 Tanzania kwenye sekta ya michezo kuna milima na mabonde mengi ambayo inapita katika nyanja mbalimbali. Kila mchezo ulijaribu kuinuka mwanzoni, lakini siku zinavyoenda Michezo inaporomoka, tunakosa uweledi, tunakosa, yani kuna vitu vingi vya msingi ambavyo vinakosekana katika michezo ya Tanzania kwa sasa, kiasi ambacho tunashindwa kuwa na kitu kimoja cha mafanikio kama tuna timu za mafanikio. Zamani tulizoea wachezaji wetu labda kwenye Olympic tunapeleka wachezaji wengi, lakini sasa hivi idadi ya namba za wachezaji inapungua, na hata tukipeleka namba vile vile performance ya wachezaji wetu kimataifa imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo ile heshima ambayo Tanzania ilikuwa inaipata kwenye michezo ya riadha ya kufanya vizuri kimataifa sasa hivi imepotea. Tunaungaunga, japo Simbu sasa hivi amerudi anajaribu kurudisha rudisha, lakini naye kuna changamoto nyingine za kiutawala zinaingia. Kwa hiyo unakuta mchezaji anajiandaa, wenye mchezaji wao jeshi inasema sisi tunamtaka tumtumia, kwa hiyo malengo yake yanashindwa kutimia. Na ndio maana ukuta hata sasa hivi amerudi bado ameshindwa kuwa Simbu yule ambaye alikuwa ameanza, kwa sababu alikuwa nje ya mchezo, na nadhani na mwenyewe labda alikuwa amekasirika jinsi alivyoondolewa kwenye yale mashindano ya Olympic. Kwa hiyo utamwona mchezaji anapoteza malengo, na vyama vinabidi viwe, nadhani vyama katika miaka 57 inabidi vijitathmini tena, vione wapi tulipokosea, kwa sababu haiwezekani kwenye miaka ya 80 tuwe tunafanya vizuri, lakini kuanzia 90 kuja huku kila siku tunatafuta mchawi, kila siku timu zetu hazifanyi vizuri, maandalizi yetu yanaonekana yako ya kuungaunga, hatuna malengo. Tunajua ndio sera ya uchumi wa nchi ilibadilika na kuondoa kwenye ujamaa ambao zamani mashirika yalikuwa yanasimamia michezo. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na uhakika wa kupata mishahara mizuri, kupata zile stahiki zao nzuri na zinazowasaidia. Lakini kwa sasa serikali iliamua kuondoa michezo na mashirika na makampuni mengi yaliamua kuondoa michezo kwenye sera zao za uongozi. Kwa hiyo vitu vingi vikabadilika na kiutawala tukayumba kila sehemu. Nadhani kwa uchache naweza kuzungumza hapo.
Asante Andrew. Amini, kwa upande wako miaka 57 ya uhuru, hali ya kimichezo nchini ikoje generally? Kwa ujumla?
Nakushukuru Bin Zuberi. Kwanza ni kushukuru kwa swali lako zuri. Miaka 57 kwa taratibu zetu hapa ina maana kama kustaafu kwenye kazi za utumishi wa umma kwa lazima bado miaka 3, lakini ile kustaafu kwa hiari unakuwa tayari umeshafikia wakati wa kustaafu kwa maana miaka 55. Lakini ukitaka kuzungumzia kimichezo katika kipindi hiki kwa ujumla, Bin Zuberi, kuna yapo mafanikio kwenye michezo miwili mikubwa ambao ni ngumi na riadha. Niseme kwa mfano katika kipindi hiki tuna vitu vya kujivunia kwenye ngumi au kwenye riadha. Nikianza na riadha, tulipata mafanikio makubwa mwaka 74 wakati
Nikukatishe kidogo Amiri, kuna taarifa hapa nataka niwahabarishe wapendwa watazamaji wetu kuhusu mechi za ligi kuu za leo. Leo tuna mechi mbili za ligi kuu. Mechi ya kwanza itafanyika uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam ikikutanisha timu ya Yanga Sports Club na Biashara United ya Mara. Mchezo huu utaanza saa 10 kamili na utaonyesha moja kwa moja na chaneli yetu ya Azam Sports 2 kuanzia saa 10 jioni. Mchezo mwingine utakuwa kule uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Utawakutanisha Coastal Union na Mbeya City. Taarifa za mchezo huu utaonyeshwa na chaneli gani nitakuhabarisha kabla ya kumaliza kipindi hichi cha Sports AM hapa. Kumbuka tu kwamba mchezo kati ya Yanga na Biashara United ambao utaanza saa 10 kamili jioni utaonyeshwa na Azam Sports 2. Naam, tuendelee Amiri.
Nakushukuru Bin Zuberi, kama nilivyokuwa nasema kwamba kwenye miaka hii 57 yapo mafanikio kidogo tumepata, lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba sio ya kujivunia sana, ingawa ni rekodi za kidunia. Kwa mfano katika michezo mikubwa, tuanze na Olimpiki, mpaka sasa tumepata medali kwenye Olimpiki mbili tu katika miaka 57. Kwa hiyo utaona jinsi gani tulivyokuwa hatujapiga hatua nzuri. Medali hizi zilipatikana mwaka 80 ambazo ni ya Suleiman Nyambui na Philbert Bayi. Mmoja ilikuwa mita 3000 ile ya kukimbia, wanasema kuruka vihunzi na maji, na nyingine ilikuwa mita 5000 ya Suleiman Nyambui. Baada ya hapo kwenye Olimpiki hatujawahi kupata medali.
katika mashindano yoyote yale ya Olimpiki. Lakini pia tulipata medali mwaka 74 ambapo wakati ule Philbert Bayi kwenye Jumuiya ya Madola, ambapo mara kwa mara kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola ndio huwa ndio kimbilio letu. Tulipata medali ambapo licha ya kupata hiyo medali ya dhahabu mwaka 74, lakini tuliweka rekodi ya dunia. Aliweka Philbert Bayi kwenye yale mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini pia rekodi ile ikawa ni rekodi ya dunia katika ule muda ambao alikuwa amekimbia. Ikachukua kama miaka 5 hivi, akaja akaivunja Sebastian Coe ambaye sasa hivi ni rais wa IAAF, ndio akaja akaivunja. Lakini kwenye mashindano yenyewe ya Jumuiya ya Madola mpaka sasa ile rekodi haijavunjwa, ingawa kidunia imevunjwa, yani imevunjwa kwenye mashindano mengine, ila kwenye Jumuiya ya Madola bado haijavunjwa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hapo utaona kwamba tulikuwa tuna kitu tumekifanya. Tukaja tukapata medali tena katikati hapa kwenye Jumuiya ya Madola tumepata nyingi. Tulipata hata ya Yomba Yomba kwenye ngumi mwaka 98, lakini tukapata medali pia kwa Francis Naali mwaka 2002, tukapata medali za karibuni hapa kwenye mashindano kama hayo. Kwa mfano tulipata medali tena kwenye michezo ya All Africa Games, alipata Martin Sule. Lakini pia tukapata medali kwenye madola ya Samson Ramadhani mwaka 2006. Kwa hiyo hii yote ni mashindano ya riadha pamoja na ngumi. Na ngumi pia kwenye Afrika wakina Hasani Matumla amewahi kupata medali. Kwa hiyo ni michezo miwili katika miaka yetu 57 hii ya uhuru tunajivunia zaidi kwenye ama ngumi ama riadha.
All African Games.
Lakini michezo mingine tumebaki kuwa tunajivunia kufuzu. Nazungumzia mpira wa miguu. Kwamba tukikaa hapa tunasema miaka yetu 57 sisi tunazungumzia kufuzu. Pengine sasa mjadala wetu unaweza ukaangalia zaidi badala ya kwamba yani katika miaka 57 kwa nini hatujafanya vizuri katika maeneo mengine. Lakini hata haya tulikuwa tunafanya vizuri kwenye riadha, ngumi, sasa hivi ni kama mambo napo yanakwenda sio mazuri sana. Ukiacha hii amezungumza vizuri Andrew ya Simbu, sasa hivi anaonekana kama ameanza kuibukia, lakini sasa ni Simbu tu. Wakati tulikuwa tunategemea akienda Ikangaa mnajua atafanya hivi, akienda Gidamis Shahanga kwenye riadha mnajua kitatokea hivi, akienda sui Nyambui mnajua kuna kitu fulani kinaenda kutokea, Mwinga Mwanjala.
Nyambui,
Kwa hiyo kulikuwa na watu fulani hivi unaona kabisa kwamba wanaenda kushiriki mashindano fulani na kwamba kuna kitu kitatokea. Lakini sasa hivi tunasema tushazoea kwenye magazeti kwamba watu wakirudi wanasema bwana watalii wanarudi, tunawaandika hivyo wanakasirika, lakini ndio hali halisi kwamba ilivyo, wanatuumiza kwamba hatujafanya vizuri sana kwenye michezo. Kwa hiyo hatuna kikubwa cha kujivunia ukiacha hayo mafanikio niliyoyataja ambao hawa wanastahili kwa kiasi fulani. Kama tunathamini wana michezo basi hao ambao nimewataja tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini maeneo mengine tujitathmini sasa, pengine tutakapokuwa tunaendelea na mjadala tutakuwa na hoja nyingine. Bin Zubeiry.
asante sana. Mwanajopo watatu Anuari Mkama, nikukaribishe na nikutambulishe baada ya kuchelewa kukutambulisha, utaniwia radhi kwa hilo.
Naam.
Karibu bwana Anuari Mkama kutoka Mlimani Television.
Naam, asante sana.
Pole kwa aliyokusibu. Sasa ndugu yangu, umesikia maelezo ya awali ya watangulizi katika hoja ya miaka 57 ya uhuru wa Tanzania. Hali ya kimichezo ikoje nchini? Watangulizi wako wamezungumza zaidi kwenye michezo kwa ujumla, michezo ambayo imekuwa na mafanikio yenye kuonekana, michezo ya indoor, boxing, riadha na mingineo, lakini watu wana shauku kubwa ya kutaka kusikia katika miaka 57 ya uhuru wa nchi yetu kwenye soka tu, hali ikoje? Hali ikoje kwenye soka?
Kwenye soka hali ni mbaya na amegusia hapo Amir kwamba ukiangalia tunajivunia katika kufuzu tu, hatujivunii katika sehemu nyingine, na hasa tunajivunia pia labda kwenye kombe la Gossage wakati huo, na baadaye likaja kombe la Challenge kidogo hapo na michuano ya Klabu Bingwa Afrika ambapo ni ukanda wetu tu, lakini hakuna chochote ambacho tunajivunia katika soka. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba ndo mchezo ambao upendwa, ndo mchezo ambao unapendwa zaidi, lakini ndo hivyo tumekuwa hatuna mikakati. Ukianza wakati wa Mwalimu kidogo, wakati wa Mwalimu kulikuwa kuna mipango ambayo unaiona, kulikuwa kuna muunganiko kati ya hizi shule zetu, tulikuwa tunapata wachezaji kuanzia huku chini, lakini baadaye katikati hapa wakati serikali awamu ya pili ilivyokuja na awamu ya tatu ndio ikawa zaidi, hali ikawa zaidi, kama nakumbuka mabadiliko yaliyotokea makubwa sana kwamba michezo isichezwe tena shuleni, ikabadilishwa na Wizara ya Elimu. Na kumekuwepo pia hata sera yetu ya michezo imekuwepo kidogo ina matatizo.
Kuna wakati niliongea na mkurugenzi wa michezo hivi sasa na aliniambia kitu, kuna mabadiliko makubwa sana wanataka kuyafanya ya sera, na hiyo sera wanataka waitambulishe hivi karibuni. Ilikuwa itolewe nadhani mwisho wa mwaka huu, lakini labda pengine mwakani, kwa sababu wameangalia kwamba bado sera yetu ya michezo ina akisi yale ambayo yalikuwepo huko miaka ya nyuma, haipo katika soka, haipo katika michezo ya hivi sasa, kwa sababu michezo imebadilika hivi sasa. Michezo tena sio tena starehe, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunaichukua michezo kama ni sehemu tu ya kujiburudisha, lakini wenzetu wameenda mbali. Michezo si sehemu ya kujiburudisha, michezo imekuwa ni sehemu kubwa sana ya ajira. Kwa hiyo sisi kusema kweli, katika miaka 57 ukilinganisha na mataifa mengine, pengine labda mataifa ambayo yanatuzunguka, hakuna tunalojivunia zaidi, labda kusema kweli kwenye riadha kidogo napo, ambapo hatuwezi pia kujilinganisha labda na Kenya. Ukienda pia katika ngumi pia kidogo tumejitahidi, japo nadhani katika mataifa ya Afrika Mashariki katika ngumi kwa tunafanya vizuri sana miaka hiyo, lakini sasa hivi hatuwezi tena kujivunia. Kwa hiyo kusema kweli ni miaka ambayo sio miaka ya kujivunia katika michezo. Huwezi kutoka kifua mbele kwa sema sisi tumefanya vizuri, na hasa katika soka hauwezi. Tunajivunia tu katika kufuzu, na hapo tumefuzu mara moja, tumecheza michuano ya fainali ya Afrika Simba 93, lakini pia tumefuzu katika hatua ya makundi. Hakuna kingine ambacho tumekifanya, licha ya kwamba kusema kweli katika nchi labda za Afrika Mashariki, katika ligi ambayo wachezaji wengi wangependa kucheza katika ligi hizi zinazozunguka ni ya Tanzania, kutokana na nini? Mazingira labda ya fedha ambayo yapo, lakini hatuwezi kujivunia katika mafanikio, labda tumefanya vitu fulani, hatuwezi.
Asante Anwar Mkama. Henry Kingamkono, ni jibu jepesi tu baada ya mijadala yenu kwamba tulipotoka ni afadhali ya tulipo. Sasa swali langu linakuja kwamba tumefikaje hapa?
Tumefikaje hapa? Ni swali technical, lakini nadhani kuna mambo tumeshindwa kwenda na wakati. Anwari amezungumzia kuhusiana na sera ya michezo. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo inatukabili sisi, sera yetu ya michezo iko nyuma sana. Japokuwa wanajaribu kuibadilisha badilisha, ilibadilishwa mwaka 96 na lakini sasa imebadilishwa, lakini bado inazungumzia mambo ya semi semi semi. Unajua vitu vya semi semi, au unatakiwa uwe moto au uwe baridi katika mambo mengi ya michezo. Kama ni ridhaa, ridhaa tujue ni ridhaa. Kwa hiyo watu wanajua wanacheza kwa ridhaa. Na kama ni professional basi watu waende kwenye professional. Ikiwa katika semi hapa kunakuwa na mchanganyiko, kwa sababu bado mnakuwa katika kipindi cha mvurugano na tuko kwenye kipindi cha mvurugano. Kwa hiyo nadhani sera yetu ya michezo imechangia kuchanganya.
Ningependa sana utumie lugha ambayo kila mtazamaji atakuelewa. Semi semi, mimi na wewe tutaelewa.
Yaani wanasema tuko kwenye kipindi cha mpito cha mabadiliko. Yaani wenyewe hata wenyewe wanatumia semi professional. Sijui tuiteje
Ridhaa kwenda labda weledi sasa si.
Kutoka kwenye ridhaa kwenda kwenye
Kiswahili kizuri ni kama.
Kiswahili kizuri labda ni kama
Kiswahili kizuri ni kama. Ni kama. Yani kama not real. Kama semi professional, yani kama
Kwa hiyo
kama kulipwa, lakini
wakulipwa.
kama
sio
Lakini si.
yani hatuko ndio tumeona sasa kama wakulipwa, lakini sio wakulipwa. Kwa hiyo nadhani hiyo sera kwanza tungebidi, jambo la msingi ambalo na mimi nilikuwa naandikia sana wakati fulani, tubadilishe sera yetu ya michezo. Lakini kingine nikasema BMT ibadilishwe. Ibadilishwe kwa kuja ni iwe kampuni ya michezo, au iwe taasisi ya michezo, isiwe kama vile ilivyokuwa sasa hivi. Sera yake ibadilishwe, muundo wake ubadilishwe. Yaani kuwe na ile kama Kenya wenzetu waliotengeneza mfumo wao, ile shirikisho lao la michezo lile la BMT yao yani ya kule imekuwa juu zaidi, inajiongoza yenyewe, serikali inaipatia ile nani pesa na yenyewe kazi yake kuratibu mfumo mzima wa kuendeleza michezo chini, kwa sababu ile inakuwa ndio organization ambayo inaweza kutengeneza link nani, muunganiko mzuri kati ya serikali, klabu, vyama vya michezo, wafadhili. Unaona, kwa hiyo ukiwa na ile ambayo inajitegemea, unajua kwetu hii ilivyokaa inaonekana iko kama kiserikali, yani haiko, yani hatujui iko wapi. Huko kwenye michezo yani tunaiona tu kwenye kutoa amri kwamba iko au siku ya kukabidhi bendera, lakini hatuoni ile sera yake kwamba EBMT. Ndio maana wakati mwingine watu tuna challenge kwa sababu kwa nini nyinyi mnasubiri mpaka tokee tatizo ndio nyie mje msimamie kwamba leo Yanga wewe Manji mwanzishe timu zenu, lakini hamuonyeshi kwa nini hizi timu ziendelee kuthamini BMT na kuiheshimu BMT, kwa sababu ile sera haionyeshi jinsi gani hizi klabu zetu ambazo nyingi zinataka kubadilika kuwa professional. Sasa sera ambayo inaiongoza BMT iko katika semi.
Kwa hiyo unaona changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo kama tutakuwa na changamoto ya sera, utekelezaji wake kwenye timu na kwa wahusika unakuwa mgumu. Kwa hiyo tunashindwa kufikia yale malengo ambayo tunadhani kwamba tunataka tufikie kwenye michezo, kwa sababu michezo ni muunganiko, ni mtambuka. Wanasema kwamba kuna wazazi, watoto, shule, vilabu, unaona hivyo vyote lazima muunganiko. Na ukiangalia walivyofanikiwa wakati ule ilikuwa ni hivyo kwamba shule na wazazi walikubali vijana wao wafanye michezo na serikali ikaunga mkono. Ndio maana unaona miaka hiyo ya 70, kwa sababu na labda uchumi wakati ule ulikuwa mzuri kabla ya vita, ndio maana unaona miaka ile ya 70 kidogo timu wachezaji wetu walifanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu kulikuwa na sera ambayo makampuni yanadhamini, yanawezesha timu za taifa zijiandae vizuri. Ndio maana hata wakati huo ulikuwa unaona rahisi kwa Simba kusikia imeenda si Poland, Yanga si imeenda si Brazil, si Simba imeenda. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sababu kuna connection kubwa sana ya utaratibu wa uongozi kwenye michezo na kwa serikali na kwa taasisi zote kwa ujumla.
Nashukuru sana Andrew Kingamkono. Amiri, tatizo linaonekana ni nini ama liko wapi? Sasa je, ni nani wa kulaumiwa?
Bin Zuberi, kwanza niseme swala la michezo kiujumla kwenye nchi yetu, tusidanganyane. Mimi nimeshiriki vikao vingi vya vinavyohusu yani kwa nini hatupigi hatua, na mijadala iliyokuwa mingi kwenye ile ni inakuja kwenye uongozi wenyewe, kwa maana ya vyama vya michezo, viongozi kunakuwa na lawama zao, lakini kikubwa watu wanasema kwamba ili mchezo tufanikiwe lazima serikali iingie, lazima serikali, yani hakuna njia, kwa maana kwamba wao ndio kila kitu. Unapozungumzia mchezo, ili kufanyika kwa michezo, unazungumzia sehemu ya viwanja, lazima tuhusishe watu wa ardhi, lazima tuhusishe watu wa manispaa. Sasa yani ni kuweka utaratibu fulani ambao utawezekana kila mtu aweze kuingia. Sasa nini kifanyike viongozi wetu wa vyama vya michezo, badala ya kutegemea uende sehemu kwamba bwana upewe milioni 70, 80 kwa ajili ya timu yako iende sehemu fulani, timu ya taifa hivi. Tukikutana na wakubwa wetu viongozi, ni kuwapa mpango mikakati, tutumie zile fursa kwa ajili ya yani ziweze kukusaidia katika mchezo wako, badala wewe upewe pesa kwa ajili ya kwenda kuiweka timu kambini sehemu fulani kwa mfano. Sasa maana yangu ni nini? Kwanza lazima tukubali kwamba serikali iingie kwenye kusaidia michezo. Amejaribu kuzungumza huko nyuma kwamba iliwekeza utaratibu kwenye mashirika ya umma na nini, watu wakawa wanacheza, ingawa hazikuwa hela zinatoka za kutosha, lakini watu wana uhakika wa maisha yao ya kesho yatakuwaje kwenye mashirika, watu wameajiriwa. Chukulia mfano leo kwenye wewe ni mchezaji wa mfano Ndanda au African Lyon, na ni baba, una watoto wawili nyumbani, au hata hizi timu zetu kubwa zingine saizi watu wanakaa miezi mitano hawana mshahara. Fikiria maisha yanakuwaje huyo mtu kwenye kuhusu swala lake la kipaji chake. Lakini pengine kama kungekuwa na utaratibu fulani mzuri tungewekeza hizo tukaziwezesha hizi klabu, kwa maana amini haya mashirika yakawa kama zamani vile, basi ingekuwa inasaidia kwa kiasi fulani kundi fulani la wachezaji likawa linaweza kuishi. Kwa hiyo cha kwanza Bin Zuberi nilichokuwa nafikiria kwamba kwanza ni serikali kuwekeza katika michezo, kwa maana kwamba hiyo sera inayozungumzwa iwe sera ambayo inaeleweka, ni sera ambayo inaweza kufanya kazi. Lakini lingine huwa najiuliza waliotengeneza viwanja miaka hiyo walikuwa na uwezo gani? Hata sisi sasa hivi tunashindwa kunani, yani walikuwa na mawazo gani? Kwa sababu Bin Zuberi ukiangalia viwanja hivyo vimetengenezwa miaka hiyo, pengine watu ambao walikuwa na uwezo wa elimu za kawaida tu, lakini walikuwa wanajua kwamba ili mtoto ili nani ya mtu ufanikiwe inabidi kuwa na michezo, kuwe na kuanzia kwenye ngazi za shule, na kwenye kila shule kunakuwa na uwanja. Sasa hivi sisi kwenye shule kwenyewe viwanja hakuna. Vimewekwa viwanja vya wakati ule chama kimeshika hatamu, CCM ina viwanja vyake vya kutosha tu. Basi sasa hivi pia kama kuna utaratibu huo tuwekeze hata kwenye, kwa maana ya serikali au manispaa. Tuna viwanja vya Ilulu, Kaitaba, nafikiri na mmoja Nyamagana, ni viwanja ambao ni vya manispaa hivyo, si ndio bwana? Lakini vinavyobaki vingi ni vya chama. Basi hizi manispaa vingeweka sasa utaratibu wenyewe manispaa vikawa na viwanja ambavyo watu wanaenda wanacheza. Hilo moja. Lakini pia kingine Bin Zuberi nilisema sisi wenyewe kwenye vyama vyetu, viongozi wa vyama vya michezo, asili ya binadamu au asili tuseme sisi ya Afrika huwa tuna ubinafsi. Tunaingia kwenye vyama vya michezo kwanza tunajitanguliza sisi wenyewe. Leo Andrew Akiteuliwa sehemu, Bin Zubeiry utaandika wewe kwamba Andrew Kingamkono aula, ina maana cha kwanza unamfikiria kwamba anaenda kufanikiwa katika hatua fulani, na yeye kweli huyu ni mwanadamu. Umeona? Sasa tutoe hiyo dhana hiyo wakati mwingine kwamba tufikirie namna gani sisi wenyewe kwamba ukiingia pale wewe uko kwa ajili ya michezo na wala sio kwa ajili ya kuula. Wameweka utaratibu sahihi sasa kwenye viongozi wa vyama vya michezo kwamba baada ya kuingia wakaona kumbe hapa kuna raha, basi waweke utaratibu ili mwingine aingie basi awe na elimu hii tayari, wanajifungia tayari, sio, unanielewa? Kwa hiyo kwenye mfumo huu wa kuwatoa baadhi ya watu ambao zamani walichangia Yanga, sijui kama wakati wanajenga lile jengo lao au Simba miaka hiyo, kama kuna watu walikuwa na elimu hizo kubwa sana, zilikuwa ni za kawaida, lakini kwa sababu walikuwa wanachukua mawazo ya kila mtu akafanikiwa. Sasa kwa nini sisi tunashindwa? Ni kwa sababu tunawatoa baadhi ya watu fulani, tunabaki wenyewe katika mfumo wetu, tunafika mahali tunagota, lakini zaidi ni kwa sababu ya maslahi yetu binafsi. Tukiacha nani kufikiria maslahi yetu binafsi, tukafikiria maslahi ya michezo kwa ujumla, tukafikiria maslahi ya taifa, mimi naamini tutakwenda.
Nashukuru Amiri Mhando. Anwar, umemsikia Amiri ameongea vizuri sana na kwa mapana marefu kwa kweli umenikosha sana.
Naam. Sana.
Waliojenga michezo ama waasisi wa michezo hapa nchini ni aina ya watu ambao kwa sasa hivi hawatakiwi, lakini ndio walofanya. Walojenga jengo la Simba pale kina mzee Kilomoni, walojenga jengo la Yanga pale kina mzee Muhika, kina mzee ya Kilimali, ndo wao walojenga majengo yale na uwanja, wakawafanya klabu ikawa na nyumba zisizopungua 3. Ni watu ambao kwa sasa wanaambiwa hawafai. Tunataka wasomi ambao kwa miaka takriban 20 sasa wasomi ndio wameshika michezo yetu na hali ndio ipo ilivyo. Wewe mtazamo wako ukoje juu ya wale ambao sasa hawafai na hawa ambao tumewakabidhi dhamana hii kwa miaka 20 sasa?
Ni changamoto Bin Zuberi, na ni hoja msingi sana, kwa sababu ukiangalia hao waliowataja na wengine ndio ambao walikuwa na uchungu sana, na hata katika nafasi zao za uongozi walifanya mambo makubwa.
Kila siku nakwambia timu yenyewe machungu.
Walikuwa na nani sana, walikuwa na ari ya kuleta nani. Lakini sasa ukiangalia, unajua tunapokwenda kuhama kutoka kwenye unajua tatizo ni kwamba wenzetu wameunganisha hivi vitu. Yaani kuna mfumo wa elimu na mfumo wa michezo. Kwa wakati wao unafanya michezo, wakati wao wanajiendeleza kielimu. Na ndio maana wakimaliza kina Patrick Vieira wakati ule unawakuta wanako Manchester City kwenye ndio technical director, mkurugenzi wa ufundi. Yaani kwa kuna muunganiko. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba umezungumza swala, Amira alizungumza swala la, yani mtu ameula, na tumekuwa sisi tukitumia sana. Hawa ambao tunawaita wasomi walikuwa wakichukua hizi nafasi wanajali zaidi wenyewe, yani wanajali zaidi matumbo yao, na walikuwa hawabanwi, tuseme hawabanwi na sasa sijui niseme sera ama kanuni ama sheria, yani hakuna muongozo ambao unawaongoza wao kwamba sasa Yanga tunataka tuipeleke huku, hii klabu ya ngumi tunataka tuipeleke huku, hiki chama cha riadha tunde huku. Na hiyo sasa ndio sera ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba fanya hiki fanya hiki, muongozo ndio huu. Kwa hiyo wamekuwa wakijiachia sana, na kusema kweli ukiangalia hivi vyama vyetu, ukiangalia hata basketball inaongozwa na wasomi wakubwa sana. Katika chama ambacho kinaongozwa na wasomi wakubwa sana ni basketball, lakini basketball iko wapi sasa hivi? Mpira wa kikapu haupo, yani hatuonekani kwenye ramani. Na ukienda katika ngumi vile vile, ngumi za ridhaa ndio hivyo hivyo. Ukienda, kwa hiyo kusema kweli unaweza ukawalaumu hawa wasomi, lakini je, ni kweli wasomi wameshindwa kutupeleka huko? Mimi nadhani ni muongozo. Endapo sera ikiwekwa vizuri, hawa tunaoita wasomi watafanya kazi nzuri tu. Wale wazee wetu wamefanya kazi nzuri, wametutoa huko tulipotoka kutokana na mazingira walikopo nao, lakini hivi sasa tunataka tuende katika tumesema professional ama soka la kulipwa, lazima tuwahitaji wasomi. Sasa hawa wasomi wamekuwa wakijiwekea uzio wenyewe ambao wamezungumza Amiri, wakijiwekea uzio wenyewe, hawataki sasa kuwashirikisha hawa pia wakongwe. Tatizo ndio hilo, lakini kuna kwa namna moja au nyingine lazima tuwapate wasomi, lakini hawa wasomi nao lazima wakubali kwamba hivi vitu vimejengwa na waasisi wetu na hawa wazee wetu, na wana mawazo mazuri sana, wana mawazo chanya, lazima wawajumuishe. Kitu liko mimi nadhani ni msingi, lazima tuchanganye hizi damu mbili, wasomi na watu ambao wamenani. Lakini wasomi wanachofanya sasa hivi ni kujifungia wenyewe, wakijiamini kwamba wenyewe wanaweza, lakini kumbe wenyewe wanaweza kwenye makaratasi. Hawa wazee pia wana mawazo ya msingi sana ya kuendeleza michezo yetu. Kwa hiyo ni swala tu la kuacha kujifungia.
Nashukuru sana Andrew.
Naam.
Katika eneo hili la waasisi na kizazi cha sasa bado naona kuna Kuna mambo ya kuyajadili zaidi. Inaonekana nyinyi vijana sio tu mnawatupa na mnawadharau pia, na hayo ndo maisha yetu halisi kwa kizazi cha sasa hivi, hata tunavyoishi na wazee wetu majumbani. Tunawapa nafasi kama wazazi wetu, kwa maana baba, babu zetu, tunawapa nafasi katika mambo yanayotuhusu kwa wakati huu, ama tunafanya sisi wao tunawaona wapo wapo tu.
Unajua wakati kuna msemo mmoja sasa Mzee Mwinyi aliuzungumza wakati fulani, akasema kwamba alipofungua sera ya uchumi waliingia nzi nini milango ilipofunguliwa kwamba sasa uchumi holela, uchumi ule, uchumi soko huria, tumehama, tunaingia kwenye, tumetoka kwenye ujamaa sasa tunaenda kwenye soko huria.
Soko huria.
Kwa hiyo waliingia waliokuwepo na wasiokuwepo wote waliingia ndani. Kwa hiyo ni vurugu, na hiyo vurugu hazikuhama tu kule, zilihama hata kwenye upande wa michezo. Na hicho ndio kinachotusumbua kwamba wakati tunajaribu kuhama tuliacha kila kitu. Kwa hiyo ikawa ni vurugu kila sehemu, kila mtu mwenye utashi wake anaamua kutaka kuongoza na kufanya vile yeye anavyotaka. Unajua wale waliweza kwa sababu walikuwa na misingi tayari, walikuwa washajiwekea na walikuwa na nia. Unajua unapokuwa na nia na misingi jambo zuri sana kwamba unajua mimi nia yetu tuifanye Yanga yetu iwe kwa kiwango hiki. Walikuwa wasikilizi sana mitandao, walikuwa hawana mitandao, walikuwa labda hawajui hata ya Kenya ni nini yapi, lakini wao wenyewe walikuwa na dhamira yao ya dhati kwamba sisi tunataka tupige hatua 1 2 3. Kwa hiyo walijitolea. Yanga walichangishana fedha pale wakajenga klabu yao ile. Umeona? Kwa hiyo sisi wa sasa hivi tunaamini katika elimu, lakini sasa unajua kwa sababu nchi imebadilika na watu wameamua hawako baada ya timu au baada ya vyama, wako baada yao wenyewe. Ubinafsi umekuwa mwingi sana kwenye uongozi na kwenye klabu na kwenye vyama. Unajua unakuta, ndio maana nasema tunawalaumu wasomi. Kuwa usomi sio tatizo. Tatizo ile akili yenu nyinyi
Kweli kabisa.
mnaongoza vipi? Mnakuwa binafsi?
Hapo hapo Andrew, nitakuwa nimeinterfere, lakini nanogesha mada yako.
Msijali.
Muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikaa sana na wazee wakati wa ujana wake, kwa kijana mdogo. Katika mambo yote alikaa sana na wazee. Kuna wakati tunaambiwa alikwenda akashiriki paka ibada hadi za kimila na wazee kwa sababu ya kufuata ushauri wa wanawetu wazee. Tuna bahati wale wazee waliotupa mafanikio hata hayo ya kushiriki fainali labda za AFCON mwaka 80, kiongozi wetu mkuu alikuwa Mzee Almamri. Na miaka ya 90 soka yetu ilikuwa juu, tulikaribia kurudi kule. Kiongozi wa wakati huo, tuna bahati Mzee Ndolanga bado yupo. Swali langu kwako labda ama kwa Amiri Mando kama utalipasisha, je, viongozi wetu wa sasa wanapata nafasi hata kwenda kukaa na hao wazee, japo kuzungumza nao, kupata maarifa, wakati mwingine si kuomba ushauri, labda kupata maarifa? Amiri, wewe upo kwenye mfumo, alafu nitarudi kwako mwana yetu.
Bin Zuberi, mimi nafikiri inafanyika, wanaenda, lakini wakati mwingine unaweza ukawa mnaenda kwa ajili ya kuonyesha tu jamii kwamba unaenda. Sasa kile anachokueleza, mnachokizungumza mnakifanyia kazi, ndio linakuwa kihivyo kwamba watu wanaenda kama kutaka tu kwamba Bin Zuberi ajue, na sio hiyo, waliwaita hata kwenye mikutano. Kwa mfano kwenye mpira wa miguu kuna mikutano ambao wanakuja wengine wamepewa urais wa heshima. Wewe leo mtaja ni rais wa heshima Mzee Ndolanga ni rais wa heshima.
Mzee Almamri,
Hata nafikiri Mzee Almamri, kwa sababu waliwapa wale ambao walikuwa wenye viti wote wa hiyo association, wamewapa urais wa heshima wa TFF. Lakini sasa urais wa heshima huo una upoje yani? Walipewa wakati wa uongozi nafikiri wa Tenga wa Malinzi uliopita.
Malinzi,
Lakini pengine nataka niingilie sehemu kidogo hapa kabla, kwamba tunasema tuliweka hoja mwanzo hapa wote watatu kwamba serikali ijaribu kuingilia kwenye michezo. Je, yani jaribu kusaidia vyama vya michezo vipo tayari? Vinakubali kwenye hilo? Kwa sababu sasa hivi unapokuwa na shida unaiomba serikali, lakini baadaye unaweka sehemu sawa serikali inaingilia mambo ya michezo.
Vyama vya michezo havitakiwi kuingiliwa na serikali. Sijui kama wenzangu mmewahi kusikia hiyo kitu.
Hiyo ni
Unadhani serikali itakapoanza kusaidia kikamilifu michezo, kuna chama kinaweza kikaizuia serikali isiingilie kuhoji?
Wameweka kwenye vikatiba zao sehemu ambazo wewe wakati mwingine ili Bin Zubeiry niingie mimi nisaidie pale, na maana hatua sehemu ya kwanza kabisa nisimamie kwenye mazingira ya upatikanaji wa viongozi ambao ili nione kwamba watu wanaopatikana wana sifa zinazotakikana, lakini hakuna hata sehemu moja ambayo wewe unahusika.
Juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitoa milioni 50 kusaidia maandalizi ya mchezo wa Taifa Stars na Lesotho. Je, ikija ikabainika kwamba zile fedha hazikutumika ipasavyo, akichukua hatua atakuwa ameharibu?
Kwenye taratibu za kiukaguzi hiyo nafikiri itakuwa ni sahihi. Itakuwa ni sahihi. Kwa maana kwamba sijui atanisaidia Andrew, amesoma mambo ya ukaguzi, labda Andrew anisaidie kidogo.
Aya, ndio msaidie.
yani kwa sababu
Tunazungumzia serikali kuingilia michezo, kwamba tunaomba isaidie lakini hatutaki iingilie.
kuingilia michezo
Sasa je, juzi Mheshimiwa Rais katoa fedha zisaidie maandalizi. Je, baadaye akija agundua kama zile fedha hazikutumika ipasavyo, mlienda mkakaa kambi hafifu Afrika Kusini, vijana hawakupata posho, hawakuwa na morali. Kwa mfano
Labda kabla basi ngoja Andrew ni nani kwa sijakuelewa Bin Zubeiry kwenye hili. Unajua sio kila issue ya nani kwamba serikali inaingilia michezo. Blatter yupo mahakamani. Sijui kama unajua alikuwa na kesi kwenye mambo kama hayo ya matumizi mabaya ya pesa.
imuondoa
Kwa hiyo unajua yani ndio kile nilichokuambia kwamba kuna watu wametengeneza mfumo fulani hivyo wa jambo fulani. Ah bwana, hili haturuhusiwi hili. Ili mwisho tunakuwa tunadanganyana, lakini kiukweli ni kwamba sio mambo yote ambayo serikali haipaswi kuingilia. Hilo swala lazima unaingilia, wala haina tabu kwenye ukaguzi, wala halihusiani kabisa na nani hiyo.
na kwenye
Sasa nisaidieni, tunatakiwa tufanye nini? Tutengeneze muunganiko ili tuyajadili matatizo yetu na tuyatafutie suluhisho. Tuondoe hizi dhana zilizopo kwamba hampaswi kutuingilia, mnapaswa kutusaidia tu.
Unajua watu kuna mapokeo tofauti sana kwenye hiyo swala la serikali kusaidia na kuingilia. Kwenye swala la serikali kuingilia ni pale ambapo kama leo hii tunasema TFF rais nani ni nani Karia, lakini ghafla leo serikali inasema hatumtaki Karia.
Karia.
Huko ni kuingilia. Umeona? Kuna taratibu za kufuata kwamba serikali hata kama haimtaki Karia inabidi irudi kwenye TFF. Kwanza watoe sababu kwa nini hawamtaki Karia. Umeona? Zile sababu zile zinajulikana, ziko wazi kwamba bwana Karia labda amefanya 1 2 3 4 ambayo kimsingi sio sahihi. Unaona? Kwa kumuongoza. Alafu warudi kwenye kamati zile za TFF. Sasa pale ndo ile BMT inapoingia. Unaona? Serikali haiji kama serikali kuu ishuke moja kwa moja, inaitumia BMT ambayo ni baraza la michezo kwa kuangalia sera zake na kuangalia utaratibu ambao umeweka kwenye kuchagua viongozi na kuangalia viongozi watakiwa wafanye nini. BMT inasimamia. Ndio pale BMT inapoingia kwenye muongozi. Alafu ikishasimamia inasema bwana huyu kosa lake ni hili na ile ile. Kwa hiyo TFF inatakiwa kamati zake za TFF. Ndio maana kila shirikisho linatakiwa liwe na kamati sio ya nidhamu, kamati ya nini. Hata Blatter alivyomtoa zile serikali hazikumuingilia moja kwa moja. Walitumia zile zile kamati za FIFA kumhukumu Blatter. Umeona? Kwa hiyo zile kamati ambazo zimeundwa ndani ya TFF ambazo ziko na mamlaka sahihi zinatakiwa zimhukumu Karia kwa makosa yake ambayo serikali inaona kwamba yako sahihi. Alafu then wamtoe.
Naomba uweke sawa hapo. Unapozungumza moja kwa moja itakuwa zimehukumu azifu Karia na makosa, Karia hana makosa.
Yani nasema yani kama
Sasa naomba utangulize neno mfano, sije tukamaliza kipindi hiki kaja kipindi kingine tena kwa ajili ya kipindi hiki.
kwa mfano sawa sawa, labda kumlazi kwa hili. Kwa mfano yani kama kuna kuwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo yeye zile kamati ndizo zinatakiwa zifanye uamuzi huo kwa mazingira hayo. Lakini serikali inaingilia, inatakiwa ionyeshwe vipi nani kwenye michezo. Vile vile tunarudi papa kwenye BMT ambao serikali inaweka bajeti kwenye BMT. BMT inajua chama gani kinatakiwa kijiandae kwa mchezo gani wakati gani. Kwa hiyo BMT inapeleka fedha kwenye vile vyama kwa kuandaa, bwana tuna sera hii hapa, tuna michezo hii hapa inakuja mbele, tuna michezo ya Afrika inakuja. Tunatakiwa 2020 tuende Olympic. Kwa hiyo chama cha riadha kinatakiwa kiandae wachezaji boxing nini na nini wanatakiwa kwenda. Kwa hiyo BMT, serikali inakuwa inapeleka budget kwa BMT ambayo ile budget sasa BMT inasambaza kwenye vile vyama kuandaa wachezaji. Lakini sasa serikali kwa sasa hivi bajeti ile BMT kama serikali haipeleki sana bajeti, inasubiri dakika za mwisho ndio unakuja kutoa, hata ukija kutoa dakika za mwisho hata milioni 100 bado hautaweza kusaidia, kwa sababu umetoa dakika ya mwisho ambapo timu inatakiwa, wanasema ng'ombe anenepe siku ya mnada. Kwa hiyo zile hela matokeo yake unaweza kukuta matumizi yasiyo sahihi sana, kwa sababu umetupa hela, lazima tutafute namna ya kuzitumia. Umeona? Kwa hiyo wanatakiwa kufanya, serikali inapotakiwa kuingia kwenye michezo, tunachosema sisi serikali iingie kwenye michezo, isiingie kama yenyewe, kama ifanye uporaji, iseme nasimamia mimi, itumie BMT, iipe fedha BMT. BMT inajua chama gani na sasa hivi nchi inajiandaa kwa michezo gani. Kwa hiyo ile sera ndio tunarudi kwenye sera kwamba sera itaonyesha kwamba sasa hivi riadha tunatakiwa tujiandae kwa Olympic. Tunatakiwa timu ya under 23 ijiandae ya vijana kwa Olympic, timu ya riadha wajiandae. Kwa hiyo tunajua tuna vijana wangapi tunatakiwa tuwapeleke Olympic. Kwa hiyo tukishajua kota yetu tunatakiwa tuwapeleke wangapi, wanatakiwa kufuzu wangapi. Kwa hiyo kwenye maandalizi mazima BMT na TOC na RT wanashirikiana kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa.
Asante Andrew. Anuari, kuna mtu mmoja anaitwa Amidu Kibonge, unamjua?
Naam. Amidu Kibonge. Hapana.
Unajua timu ya Bombom?
Bombom naifahamu.
Ile Bombom kwa muda mrefu sana imekuwa ina ule mtaa wa Jangwani ule wanakaa kambi kao, ni muda wote wachezaji wanapika wachezaji wa youth pale. Na ndo pale ametoka Ibrahim Wajibu, ametoka Ramadhani Singano, Messi. Lakini ukiona ule mtu anayesaidia ile timu ni mtu wa kawaida sana, na ndo watu wa aina hiyo siku zote amekuwa nyuma ya michezo. Yani hizi timu kwa mfano wa jamaa wale wenye reha na watu wengine, nao ndo watu wa michezo. Mara nyingi swala la elimu huwa si sana, mara nyingi ni hivyo vigezo vyenu mnavyovihitaji sasa hivi wao wengi huwa hawana. Ni ule moyo tu wa kupenda kitu, wanajitoa, wanakwenda wanafanya, na ndo hao ambao waliinua timu za Simba, Yanga na hata Cosmo waliokuwa. Lakini sasa mfumo wa sasa hivi unawatupa nje ya watu. Tunataka watu ambao wakija huku wanataka ready mades, yani vitu ambavyo viko tayari. Hili nalo bwana Unari unalizungumziaje? Nazungumzia bado tatizo letu ni nini? Tulipotoka kulikuwa kuzuri. Je, tumekosea wapi? Na tuangalie hapo vipi?
Kwanza labda kwa haraka haraka, kwanza tushukuru Tanzania tumepata bahati ya kuwa na viongozi wa nchi wanaopenda michezo. Mwalimu alikuwa mwana michezo, alicheza sana bao na mara kadhaa alikuwa anaenda uwanja wa Uhuru wakati huo, uwanja wa Taifa wakati huo, lakini alikuja Ali Hassan Mwinyi, naye tunafahamu Alhaji, naye alikuwa anapenda michezo na hata akatoa ile kauli yake.
Tangu Karume.
Akaja Mkapa, nakumbuka Mheshimiwa Mkapa naye alivyoondoka madarakani akamuita Mheshimiwa Kapuya akamwambia bwana niwafanye nini wana michezo. Mheshimiwa Kapuya akamwambia bwana tuwajengee uwanja na uwanja ndo tunao huyu. Mheshimiwa Kikwete ndo usiseme, tunafahamu zaidi alichokifanya, aliwaleta makocha kina Hurtado bila shaka katika ngumi na makocha wengine. Amekuja Mheshimiwa Magufuli, hakuna kinachofichika, ni mtu naye ni mwanamichezo sana, ametoa hela nyingi sana hivi juzi na anaonekana kabisa ni ana utashi wa michezo. Sasa kinachotokea ni kwamba sisi tunachokosa ni mwongozo, tunachokosa sisi kitu gani ambacho tunakisimamia. Ukiangalia hapa katikati, angalia mpango wa Mheshimiwa Kikwete, Dr. Jakaya Kikwete wa kuleta makocha. Huo ulikuwa ni mpango wa yeye binafsi, lakini endapo ungekuwa katika maandishi unasimamiwa, ungekuwa ni mpango. Na hata Mwalimu kulikuwa kuna mipango ilikuwepo katika serikali yake. Tatizo ni kwamba kila inapokuja zama zinabadilisha vitu na kuna vitu vingine vilikuwa ni vya msingi sana ambavyo vilikuwepo. Sasa hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaanza upya kila tunapohama. Sasa tunawajumuisha vipi hao uliowasema? Na wako wengi sana hao. Ukienda hata Tanga huko kuna watu wanafanya mambo makubwa. Angalia hizo klabu hizo bombombo zilizozitaja, kina Ajibu ametoka huko. Lakini sasa mfumo hao unawaweka kando na tunajifungia sisi, tunaweka pembeni. Mimi nadhani hapa kuna haja hawa kuangalia. Kuna haja kubwa sana ya kuangalia na kuwatengenezea. Unajua wenzetu walichofanya, kwa mfano umezungumza viongozi wa zamani. Wenzetu walichofanya, hawa viongozi wa zamani, imefika wakati mpaka hata uwanjani wanawekea siti zao.
Sasa hivi unaambiwa mpaka ujumbe wa kamati lazima uwe above form 4.
Form 4.
Sasa
Sasa lazima mimi nadhani tuangalie namna ya kuwajumuisha hawa. Hatukatai kwamba level ya juu, degree, sijui wanasema shahada ya kwanza, sawa, lakini hawa Wanafanya vitu vya msingi. Kwa hiyo hata mfumo wetu tuangalie namna gani tunaweza tukawajumuisha, tukawaingiza, lakini tukiwaacha tukaweka kando wakati wanafanya mambo makubwa sio kitu sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la mfumo bin Zuberi kuangalia namna gani tunaweza tukawajumuisha na wakafanya hivi vitu, kwa sababu hata wenzetu katika nchi nyingine wanafanya wanaangalia namna gani ya kuwajumuisha watu. Kwa hiyo ni swala tu zima la mfumo, na mimi bado nasisitizia sera ya michezo ambayo mkurugenzi wa michezo inabidi hiyo sera itoke mapema sana mwakani.
Asante, naomba tumalizie mjadala wetu kwa kuangazia mechi za leo za ligi kuu. Hili swala la miaka 57 na tulichochuma.
Bin Zuberi, nilikuwa mimi nataka kuna nini pengine sasa tumemaliza vizuri, labda tuna nafikiri muda umekwisha.
Naam. Una saa hapo eh? Una saa? No, endelea.
Hapana.
Kama una saa endelea.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tunahitaji pengine sasa mjadala wa kitaifa kuhusu michezo, pengine wadau wote wakakutana kwa pamoja sana
Nashukuru huyu bwana pamoja na kuwa Amiri Mhando ni mhariri wa gazeti la
Habari Leo.
la michezo la Sport Leo.
Habari Leo michezo sport.
alafu pia ni katibu wa chama cha, alafu pia ni mjumbe wa kamati ya, alafu ni
Sasa TFF.
Sasa pengine sasa Bin Zuberi, kwa hiyo kwenye hilo pia kwenye hilo labda pia ni wakati sasa mwafaka wa kuangalia pia namna gani tunaweza tukatumia yale makambi ya kwa mfano Jeshi la Kujenga Taifa katika mazingira kama yale, pengine sasa tuwe tuna makambi maalum kwa ajili ya vipaji.
rafiki wa
Siku moja nilikuwepo katika mkutano fulani hivi wa kuhusu kujadili mambo ya michezo, watu wakatoa mapendekezo kwamba mnaonaje sasa kwenye zile kambi ambazo wanakwenda vijana kule za JKT, basi ukatafuta wale vijana ambao wana vipaji kupita kiasi wakakaa kwenye zile wakawekezwa kule, alafu
Mheshimiwa Rais juzi alisemaje Ikulu pale?
sawa. Ni kweli yani ni mawazo ambayo yapo ambayo yanatoka kwa wadau wa michezo.
Tukumbushe, alisemaje Mheshimiwa Rais?
Utasema wewe, lakini
Alisema anatamani angeunda timu ya taifa jeshini, watu wakawa wanafanya mazoezi ya mpira, kama ni goalkeeper akae golini tu.
sawa. Sasa hao ni watoto ambao wanakuwepo, wanaanzia kule Bin Zuberi kwenye makambi kule, kwa watakuwa wanakula katika mazingira ya jeshini, lakini walimu hapo, kuna chuo cha Maria kule
Bwana Bin Zuberi hatuwezi kupeleka mpira jeshini bwana. Mpira hauchezwi jeshini bwana.
Kuna chuo cha
Nilikuwa
Wewe unataka kupingana na mheshimiwa.
Maria.
Naomba sasa tuambie kwenye kidogo, tuna dakika mbili tu hapa
mpira hauchezwi jeshini bwana.
Naam, naam.
na dakika na nini moja in fact. Nimpe hii nafasi ya Anuari Mkama.
Naam.
Anuari, Yanga na Biashara leo pale Taifa. Yanga leo anaenda kwenye mechi kwa shinikizo la lazima ashinde baada ya Azam kushinda jana juzi.
Na. Ni kweli mimi naona kwa Yanga bila shaka mimi naona bado ni mechi nyepesi sana. Biashara angalia ndo wanazibeba timu zote, ndo wanashika mkia. Sitarajii kama
Lakini Yanga watakuwa bila Ajibu, bila Ngasa.
katika timu, katika kocha ambaye nimemwona anaweza akacheza na amekuwa akisisitiza hategemei mchezaji yoyote ni Mwinyi Zahera, na amelionyesha. Kwa hiyo bado mimi naona bado itakuwa ni mechi rahisi sana kwa upande wa Yanga. Sidhani kama watapata matatizo katika hilo. Bado naona ni mechi rahisi. Sidhani kama Biashara inaweza kaleta changamoto kwa Yanga.
Na kurudi kwa Gadieli, Yondani na Shishimbi. Yondani alikuwa amegoma, amemaliza mgomo. Gadieli alikuwa majeruhi pamoja na Shishimbi. Kurudi kwao na kwenyewe kuna maanisha nini kwenye kikosi cha Yanga, Andrew?
Bado kuna muongezea tu nani nguvu za Mwinyi Zahera. Kwa hiyo naamini kama wamefanya mazoezi na akiwatumia leo bado ni wachezaji wazuri, kwa sababu ni wachezaji wake, anajua mfumo. Yule mwingine alikuwa na kadi tu, kwa hiyo hamna tatizo, ni anatoa kete anaingiza kete. Kwa hiyo ana nafasi ya kufanya vizuri.
Na Amiri, Biashara wanaonekana wanajiamini sana kuelekea mechi hii. Wanaweza wakafanya kitu tofauti.
Sitarajii kwa sababu mara nyingi ukija Dar es Salaam hapa, kwa hiyo lazima nawe uonekane kama upo. Kuingia kwa wachezaji hao waliorejea nafikiri kunaifanya Yanga sasa nayo iseme na kikosi kipana. Lakini kwa Biashara mpira huo na matokeo ya kustaajabisha, lakini ukienda uwanjani asilimia kubwa watakao kuwa wanaenda uwanjani wanaipa nafasi Yanga, ingawa kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea.
Asante. Katika beach soka nani Anuari, jana timu yetu imeanza vibaya, imepigwa goli 5-2 na Libya.
Naam.
Na katika mijadala yetu ya jana tulisema kwamba Libya kidogo ndio timu ya kukomaa nayo. Sasa nini mustakabali wetu kwenye haya mashindano?
Mustakabali sio mzuri kusema kweli, kwa sababu Libya ndio timu mchekea, lakini turudi pale pale, hii michuano itupe changamoto sisi ya kuendelea kushiriki michuano ya beach soccer, si kwamba tusiangalie kwamba ni timu imefanya vibaya sana.
Sawa. Endu, sare ya 4-4 kati ya Senegal na Nigeria inamaanisha nini kwenye kundi letu?
Bado kundi liko wazi, pamoja kwamba sisi tumefungwa.
Na Amiri, tutarajie nini kwenye mechi na Senegal leo, mechi ya pili bingwa watetezi baada ya kupigwa na Libya?
Sisi kwanza timu yetu tulifuzu baada ya Afrika Kusini kujitoa. Sasa pengine Wangekuwepo tungeweza kuona vizuri timu yetu, lakini naamini kwa nakusikiliza kipindi chako na Talibu ni ameendelea kuiongezea nguvu timu nafikiri kule. Kwa hiyo ingawa bado tu wageni kama walivyosema wenzangu, tuendelee kuwaombea, pengine tutafanya vizuri zaidi.
Naam, Sports AM ya leo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018 ndio inafikia tamati namna hii. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Oman Talib Hilal Mohamed, na awamu ya pili nilimwagika na jopo langu la wachambuzi hao kama unavyowaona hapo, Amiri Mhando kulia, katikati Andrew Kinga mkono na kushoto pale ni Anwar Mkama. Wote hawa ni wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. Mimi naitwa Mahmud Zuberi, kwa sasa hivi nakuaga nikikwambia kwamba mwisho wa Sports AM ndio mwanzo wa vipindi vingine katika chaneli hii ya Azam Sports 2.